Naam, ni habari ambazo zimetufikia hivi punde kwa mujibu wa mashuhuda wa moto huo ambao ulianza juzi majira ya saa 12 asubuhi katika maduka ya kampuni hiyo na kusambaa hadi kwenye majengo jirani, na uharibifu mkubwa wa mali umeshuhudiwa huku baadhi ya watu wakipata majeruhi. Na mmoja wa mashuhuda Bwana Abdalla Sarehi alisema alisikia kelele za moto eneo la Big Bone na alipokwenda alikuta baadhi ya vibanda vikiwaka moto. Alisema walifanya jitihada za kuzima moto huo baada ya jeshi la zimamoto kufika eneo la tukio wakiwa hawana maji, na moto umeteketeza mali huku madirisha, matanki ya maji na nyaya za umeme za magorofa ya jirani nazo zikiharibiwa. Alisema mpaka magari ya zimamoto yenye maji yenye nguvu ya kukabili moto huo yanafika, sehemu kubwa ya mali zilishateketea. Na anasema kwamba tuliangalia nyumba za jirani zilizokuwa na vifaa hatarishi vya kuchochea moto ghorofa la jirani. Hapo tulidhibiti moto usiingie kwa sababu kulikuwa na madumu ya mafuta ilichangia kwa kiasi kikubwa moto usishike kasi, alisema. Na mmoja wa wafanyabiashara wa vifaa vya magari Salum Saidi alisema amepata hasara kubwa na kuwa aliwekeza maduka matatu ya vifaa hivyo ambavyo yote yameungua na kumwacha hana chochote kwa kuwa hakuwa na bima. Alisema wakiwa na wenzake walifanya tathmini katika eneo hilo na kugundua kuwa kati ya vibanda vya biashara takribani 1000 vilivyoko katika eneo hilo, vitano tu ndivyo havikufikiwa na moto huo. Soko kubwa la Kariakoo lilipoungua, tulishauri uongozi wetu twende tukakate bima kampuni ili kujilinda, lakini hakufanya chochote. Matokeo yake moto umetukuta na kutuacha maskini, alisema Bwana Salum. Na mfanyabiashara Hamisi Saudi alisema wanahisia moto huo ni hujuma kutokana na mgogoro wa muda mrefu uliopo baina ya wafanyabiashara wenye hisa na viongozi wao. Na mwandishi wa habari hizi aliona viongozi wa kampuni hiyo wakiingia kwenye kikao wakiahidi kuzungumza na waandishi baada ya kumaliza kikao hicho, lakini walipotoka hawakukubali kuzungumza lolote. Na mmiliki wa jengo la benki ya Baroda Ali Khalfan alisema moto huo ulifika katika jengo lake na kuathiri madirisha, nyaya za umeme na tanki la maji katika ghorofa ya 8, huku baadhi ya wapangaji wake wakipata majeraha wakati wakijiokoa. Na mfanyabiashara wa chakula Mariam Abdalla alisema ajali hiyo imeathiri biashara yake kwa kuwa wafanyabiashara hao ndio waliokuwa wateja wake wakubwa. Alikuwa anauza si chini ya sahani 200 za chakula kwa siku. Naye Jackson David aliyekuwa anatengeneza simu zilizoharibika alisema tukio hilo limemuingiza katika deni kubwa kwa kuwa simu zote za wateja zimeungua, vifaa vyake na vya kutengenezea simu na vyenye thamani ya shilingi milioni 1.4 pia vimeteketea. Na kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Ilala Mrakibu mwandamizi Elias Mugisha alisema alipata taarifa ya moto huo saa 1 asubuhi na kutumia dakika 2 kufika eneo hilo la tukio. Alisema walifanikiwa kudhibiti moto huo kwa kiasi kikubwa, chanzo chake hakijafahamika na wafanyabiashara uchunguzi na kuchukua tahadhari ya matukio kama hayo. Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alisema moto huo umeleta hasara kwa wafanyabiashara na wenye majengo, lakini hakuna kifo kilichotokea katika eneo hilo. Naye waziri mkuu kivuli wa kamati ya ACT Wazalendo Dorothy Semu alisema tukio hilo ni mwendelezo wa matukio makubwa ya moto kwa miaka miwili mfululizo katika maeneo ya biashara. Mwaka jana soko kuu la kimataifa la Kariakoo liliungua na kusababisha hasara ya wafanyabiashara zaidi ya 1800 na maduka zaidi ya 220 yaliteketea bila uokoaji. Hivyo walipendekeza bunge liunde kamati ya kufuatilia na kuchunguza matukio haya ya ajali za moto chini kwa haraka, kubaini vyanzo na mapendekezo ya kukabiliana nayo. Na kilichoshuhudiwa pale Kariakoo kinatoa taswira kutekelezwa hoja ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG mwaka 2018 kuhusu usalama wa majengo ya umma hapa nchini. Na katika ripoti yake ya mwaka 2016-2017 CAG alibainisha majengo mengi ya umma si salama dhidi ya moto kutokana na utekelezaji duni wa hatua za usalama dhidi ya moto kwenye majengo hayo. Alitoa hoja serikali ifanyie kazi dosari hiyo. Okay, nam ni sakata kutoka kule Kariakoo ambako moto mkubwa umeibuka katika eneo la Big Bomb Kariakoo jijini Dar es Salaam na kuteketeza maduka takriban 1000 yakiwamo ya vifaa vya magari yaliyo chini ya kampuni ya Kariakoo Auction Mart na kusababisha hasara ya mamilioni ya shilingi. Okay, nam hiyo ni maduka 995 yateketea. Hoja ya CAG ya mwaka 2018 haijafanyiwa kazi. Hiyo ni wadau waliweza kuhoji na kuweza kutaka kujua ni nini kinachoendelea na kwa nini imekuwa hivyo katika hili swala, hususan kudhibiti matokeo ya ajali ya moto ya mara kwa mara, hususan katika masoko makuu ikiwepo ili soko la Kariakoo. Hiyo ni kwa mujibu wa mashuhuda wa moto huo, walisema ulianza saa 12 asubuhi katika maduka ya kampuni hiyo na kusambaa hadi kwenye majengo jirani, na uharibifu mkubwa wa mali umeshuhudiwa huku baadhi ya watu wakijeruhiwa. Okay, nam hizo ni habari za moja kwa moja ambazo zimetufikia hivi punde katika habari zako za biashara, kiuchumi, michezo na burudani. Na hapo chini ya simu yako, bila kusahau, kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi bonyeza hicho kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, hususan asubuhi na mapema mubashara kabisa, na kuletea kile kipindi chako cha Amka na Magazeti na kusomea zile kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.